Sasa wengine atasema yule anapiga kelele kwa sababu mkuu wa mkoa ameajiriwa. Hapana. Mimi Dr. Samia amenitoa nyumbani wakati nakuwa mkuu wa mkoa. Nyumbani nilikuwa nafanya nini mpaka Dr. Samia anione? Nilikuwa nafanya kazi za kawaida kama mtu mwingine ili niwe na kipato, nisiwe omba omba. Kwa hiyo nimefanya kazi za mikono yangu na talanta Mwenyezi Mungu alizonipa. Nimepika kama kata. Nimeuza chakula. Hakuna biashara yenye hela kama kuuza chakula. Faida yake, wanabiashara mtaniambia ndio nyinyi, ni 50%. Hakuna biashara kama hiyo duniani. Kwa hiyo nilikuwa natamba mjini kwa ajili ya kuuza wali, michuzi, supu. Ukinikuta asubuhi unga nimevurugika, napika chapati mwanamke kama sijielewi vizuri. Naamka saa 11, sitaki mteja wangu aumie, nakaa mwenyewe jikoni, wasaidizi watanisaidia mambo madogo. Nikajikuta nina hela, maisha yanapita. Nikishamaliza kupika, naingia saluni na wasuka watu nywele. Mimi Halima Dendego nasuka. Sasa hivi Dar es Salaam ukimsuka mtu mmoja vizuri, wastani ni 100,000 kwa kichwa. Nasuka mikono hii. Mtu anakuja sema mkuu wa mkoa ananiongeza, ananinawisha. Naambia hapa sio mkuu wa mkoa, hapa mimi ni owner of this beauty saloon. Ninatoka hapo nimemaliza yote vijana, mimi haya naongea ya ukweli, sio kwamba nadanganya. Ikifika saa 12 naenda kutafuta maji ya kuoga, nguo yangu nzuri iko wapi? Ninaenda, nilikuwa na bendi. Naenda kwenye bendi yangu pale na watu wangu marafiki wanakuja. Nikiona wamehamasika napanda jukwani naimba kawimbo pamoja, wanapiga makofi wakinitunza na milioni. Kwa hiyo maisha yanakwenda. Kwa hiyo kijana, usitegemee tu ajira moja, mshahara mmoja, hautoshi. Wewe uangalie mke wako, wewe uangalie mume wako, wewe uangalie wazazi wako waliokusomesha, wewe jamii na lazima uchakalike kijana, na ndio sifa ya kijana. Na ukichakalika lazima tu utafanikiwa. Unahangaika kidogo, kuna harusi jamani, hapa tunataka gari ya harusi, dereva mwanamke. Mimi mwenyewe dereva mzuri, nasukuma gari, hela yangu 1,500,000 kwa harusi moja. Hela ipo. Mimi mtu akiniambia anahangaika mjini hana hela namshangaa. Naambia una nini wewe? Umelogwa? Vijana oye! Vijana safi! Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, amani ya Tanzania, ubora wa nchi yetu, ubora wa viongozi wetu wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni